Kwani nilikuwa na wageni leo mmeingia?
Eh,
Kwa nini? Mnatakaje?
si tumerudi tena habari ya leo.
Mzuri sana. Na sasa mmerudi tena kufanya nini?
Nimekuja tuongee
Eh. Ah, kaa huku, kaa huku.
kuhusu huyu mtoto. Oh, nikae huko.
Mtoto ako na nini?
Si huyu mtoto ulificha mamake.
Nilimwambia mamake huyo msichana labda aliolewa. Sasa nitamtoa wapi huyo msichana?
Sisi hatutaki kujua. Sasa tumekuja mimi nikuachie mtoto juu nimeambiwa huyu mtoto hataki.
Mm.
Mamangu hataki kumuona hapo. Sasa vile tulienda juu mama alitutuma, ukakuja ukatuambia una msichana wetu.
Ah. Mm.
Kaniambia nikuje nilete mtoto ukae na yeye.
Na sasa kama mlimpigia simu tena ama kuliendaje?
Wewe ndio utatafuta.
Karibu.
Ah ah.
Yes, hold.
Karibu.
Brother Anthony, habari ya masiku.
Mm. Nzuri sana.
Eh.
Karibu hapa.
Nami nimeingia tu nikutembelee, maana umekawia sana hata umepotea.
Mm. Nimepotea lakini si hivyo kwa mbaya sana.
Eh. Mm.
Kuna safari nilikuwa nimeenda lakini nimerudi.
Mm. Mm.
Mm. Lakini church inaendelea aje?
Church inaendelea tu poa na kuna maendeleo ambayo inafanyika pale kanisani.
Mm. Mm.
Na maana ilikuwa na kitabu ile ya maendeleo ambao watu walitoa pesa, ningetaka kujua pesa iko wapi, maana ile mpango imesimama na kunahitajika zile fedha za kuendelesha ile kazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio nikaamua nijilete kama tu mchungaji wako.
Mm.
Unaona wewe ni chairman wa kanisa na hata bado kuna mahali ambapo unashikilia.
Mm.
Sasa ndio maana nikakuja.
Nilikuwa naona kwanza hawa wangeenda tubaki tukiongea.
Mm. Mm. Ah, waende.
Juu sasa hawa nao kuna kesi wananiletea na si hii kesi siwele, sijui venye inaenda hii kesi yao.
Mm.
Huyu ananiekelea, mimi niko na sister yao na niliwaambia tulipatana naye kwa njia, then tukaongea, tukachukua kabinti tu kidogo na akaenda.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa prank naye na akaenda, ilikuwa jirani.
Mm.
Sijui ni mwingine alimuoa ama kuliendaje, ni mahali ameenda. Sikuwa na namba yake.
Mm.
Sasa huyu naye ananiambia walikuja siku nyingine nikawaambia yuko, hawakuamini.
Mm.
Sasa hivi wameniulizia sasa amekuja huyu mtoto aniwachie.
Mm. Sasa wewe madamu, hiyo mambo ambayo unasema ni ukweli? Maana mimi kulingana na venye najua mwenyekiti wa maendeleo ya kanisa hawezi fanya mambo kama hayo.
Eh,
Kwa hiyo hebu nieleze kwa ufupi, hata mimi nielewe, maana sijajua mambo ambayo inaendelea.
Ni ukweli tulikuja hapa na sister yangu siku ingine tukaongea na huyu mzee juu tulikuwa tumeambiwa ako na huyo sister yetu, alionekana na sister yetu wakiingia kwa nyumba saa mbaya, na tukakuja tukauliza mzee, mzee akasema hakuwa na yeye, ni kama alikuwa amemficha.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa hapo siwezi elewa.
Mm. Mm.
Tukarudi tukaenda tukaambia mama, sasa leo nimeambiwa nibebane na huyu mtoto, alikuwa ametuachia mtoto, niletee huyu akae na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Na nimeambiwa nisirudi kwa nyumba na huyu mtoto, nimwachie.
Mm. Sasa chairman, kwa nini ufanye mambo kama hayo? Unajua sasa kanisa hata itaibika, hata mimi nilikuwa mchungaji wako.
Hata nikuniimbisha hata hiyo maneno ni kuniimbisha, wananiimbisha juu nikiangalia huyo msichana tulipatana naye kwa njia na tukufanya kitu.
Siwezi nikafurahia maana. Mm. Mm. Mm.
Hata nikifungua alikuwa amewacha huku na akarudia kifunguo.
Mm.
Nikamwambia nimpige ni kama prank nione venye anaweza fanya.
Mm. Mm.
Nikamkatia na akarudi akaenda, kuna jambo tulifanya na yeye.
Mm.
Sasa akalibeba kifunguo na akaenda, kesho yake hao wakaingia.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa huyo ndimu hamuoni, hajui mahali ameenda.
Mm. Mm.
Na mimi nikamwambia sijamuona.
Mm.
Na tuliwachana naye na akae tena wakakuja na wengine.
Mm. Na tutajuaje kama maybe ulimuona ukamkombolea nyumba mahali?
Ah.
Sasa unajua kama ameleta kesi,
Sasa
Sasa wacha nikwambie
unajua sasa hata mimi nitasikitika mimi by the way.
kitu pastor.
Mm.
Huwezi pigwa picha na mtu ambao umjui.
Mm. Mm. Hiyo ni ukweli, ni kweli, ni kweli.
Mwenye unapiganga picha na yeye ni mwenye unamjua na anaweza kuwa bibi yako.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo nyumba tuliingia tukapata picha ya ako na bibi na anadanganya huyo msichana wetu.
Mm. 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 Mm.
Sasa sisi hatuwezi jua ni kama mahali alienda akamtafutia nyumba akamwambia kuwa unakaa hapa juu ako na bibi, hataki bibi yake amuone.
Mm. Mm. Mm.
Hapo hatuwezi jua.
Mm.
But tumekuja leo, nimeambiwa nimletee mtoto juu nimejua kwake.
Sasa unajua chairman, hapo hata mimi umefanya nikasirike, maana namhubiria Injili na naambia kwamba ni ukweli, ni vizuri kuongea mambo ya ukweli na namfunza maadili kupitia kwa maandiko. Sasa ikifikia mahali nasikia fununu, sijui kuna msichana ambaye ulimweka hapatikani. Sasa unajua hata mimi by the way, hata mimi naweza mkono
Hiyo ni kama maneno walikuwa
maana kuna mambo unajua kuna wadhifa umeshikilia kanisani na kuna watu wengi ambao wanapenda ile wadhifa na mimi nawanyima.
mimi
Maana niliona hiyo kazi ni mzuri na we.
nikiangalia mwenye
Sasa ikifikia mahali ambapo maybe unasingiziwa sijui, lakini inaonekana ni kama ukweli, maana huu Hata anaonekana anahuzunika.
Pastor, hiyo si ukweli juu hiyo ni maneno ni ya kuwekelewa tu.
Sasa nitajuaje si ukweli?
Sasa
Maana ulipatikana na yeye wakati wa mwisho, si ndio?
Eh.
Na kama mlipatikana na yeye na mliingiza na yeye hizo mambo ya sinema, kwa nini hapatikani?
na si alitoka na akaenda hiyo siku.
Na ukiona mama yake amekuja hapa kumtafuta, jua kwamba hata yeye mwenyewe ana uhakika kwamba kuna mahali ambapo umemweka.
Hii kuwa nini?
So kama wewe unajua kuna mahali umempeleka, ni vizuri hata utuambie ili tuone tulete msichana, maana huwa atachukua sheria na lakini pale kwa polisi, mimi hata mimi nitakuondokea, maana utaniaibisha tu, unaona?
Ya, kwa hivyo sasa hawa ni kama wanataka kuniharibia
Hata hiyo kitu tusha ripoti.
Nisha ripoti.
hawa.
Eh, kwa polisi.
Hawa ni kutaka kuniharibia tu.
Mm.
Sasa mambo gani hii chairman, kwa kuongea ukweli?
Na sioni haja ya kuniharibia. Hawa kuna mpango wa kuniharibia kwa church juu.
Sasa unajua hata watu ambao walikuwa wamekuamini, unajua kuna hata vikundi ambao walikuwa wanataka kuigiza kwa kanisa.
Mimi sijawahi fanya kitu kama hiyo.
Sasa itakuwaje hapa? Maana kuna wengine hata mimi nishapoteza uaminifu kwako sasa. Itabidi kazi nipea nitafute mtu mwingine. Maana unafaa kuwa kielelezo cha wale wengine kanisani.
Sasa hiyo kitu msifanye kuniondoa ile ya church mahali nasikilia juu. Sasa pesa mimi namwekeanga na sijawahi potea na pesa yenu. Na huyu aache kumwambia hiyo maneno ya kusema sister alipita na akaenda. Na ilikuwa kifunguo. Hakuna pesa nilimwekea ngiri 10 sikumpatia. Ilikuwa kufanya venye naweza ona kama naweza behave. Si unaona?
Ngoja, unaona hizi pesa zimeandikwa hapa. Unaona hata kuna zingine hazipatikani. So ni kusema kuna mahali ambapo unamwekeanga pesa ama kuna biashara umemfungulia. Maana kuna pesa ipatikani.
Ipatikani.
Usikuwe kama Judasi. Unajua Judasi alikuwa ni mwekezaji wa pesa, lakini kuna zenye ambao alikuwa anatumia. Yeye anaiba bila Yesu kujua.
Bwana, mliambiana mkaniambia hii pesa kama mtafanya ni mimi niweke, nimwekee ikuwe milioni 1. Sisi tuliongea hivyo. Ndio mnunue kiwanja ya church.
Lakini unajua kwa account, unajua la
Sasa isikuwe huwezi kuja hiyo pesa haraka namna hiyo pastor.
Lakini wakati wa mwisho kukuuliza,
Si unaangalia venye tumeiandika, nimeiweka mahali, nimeweka saini yangu naiona yote. Na mahali tumefika.
naona lakini unaona nikifanya hii hesabu hii pesa yote. Hata mimi si niko na hii kitabu record. Sasa hata rekodi yako na hii yangu kuna mahali ipeleka, kuna pesa ambazo uliweka hapo iliko.
Pelekani. Hapana, kila pesa nimeandika yote ziko hapo ndani.
Na hesabu ipelekani na hii yangu. Unaona? Maana ni kusema hata wewe bado si mwaminifu.
Kwa nini?
Hata hii si mwaminifu. Maana hii pesa inafaa kuonekana yote. Ile project bado imesimama.
Miaka 8.
Ndio na ndio nimekupigia simu juzi nikashinda, kwa nini ushiki simu ya mchungaji?
Sikatai kushika, mimi sijasikia simu yako ikilia. Na sijabadilisha namba.
Nilikupigia simu.
Namba ni ile tu ya church.
Nikatumana, kwanza nikatuma Chereli akuja kuulize kwani kunaendelea. Hata nikaamua mimi mwenyewe nisiende kwa huduma leo, nijileta maana mimi najua kwako.
Njilete.
Na ukiona nimejileta lazima kuwe na suluhisho.
Sasa pastor, najua mimi ni mwaminifu, hii maneno usipeleke kwa watu wachache uambie. Naweza kuzungumza.
Lakini hata mimi nimeaibika, hata mimi nimeaibika.
Tutaongea tukiwa wawili tumalize hii maneno.
Maana tukienda pale kwa police station utulize mchungaji wako ni nani?
Juu
Si mimi nitakuwa pale.
utakuwa pale sikatai.
Hata umefanya vizuri sana kukuja juu hatukuwa tunajua kama ni mzee wa kanisa huyu.
Huyu ni mzee wa kanisa, hata imempea heshima, imempea heshima.
Juu zile tabia yako nazo si tabia za kanisa. Na mimi nimechoka. Sasa ile kitu nitafanya mimi sikai hapa sana. Wacha niondoke, nyinyi mtabaki na mbaki na huyu mtoto.
Ah, usituachie,
Mtoto ni huyu.
Sasa
unatuachia mtoto kwa nini? Hebu rudi, huwezi kuachia
Kaa na wewe.
chairman,
mtoto.
Kaa hapo na mtoto.
hebu angalia mambo ambayo umeniletea sasa.
Huwezi kuachia mtoto. Huyo mtoto ni wa nini?
Hebu angalia mambo umeniletea sasa, Sasa kwa nini ikuwe hivyo, chairman?
Wewe rudi uchukue mtoto wewe.
Si mimi nilikuwa nimekuamini na hii nikakupea kazi.
Sasa mtoto ananiachia mtoto, sijui mahali sister yake yako nitamtoa wapi?
Sasa kama anasema mlionekana naye wakati wa mwisho. Unajua sasa hata mimi unaona ni kama unajua mahali yako.
Kaa chini tuongee, wachana naye. Huyo mama naona ni kama wananitafuta maneno.
Hapana, nitajuaje? Yeye nimeona kama anaongea ukweli.
Kaa chini pastor hapa.
Anaongea ukweli.
Huyu mama ni kuniekelea ananiwekelea.
Sasa kwa nini ikuwe hivyo? Kwa nini ikuwe hivyo?
Kama ni hiyo ni kumaanisha walikuwa wametuma msichana kuja kunivuruga ndio waniangusha na yeye na huyo msichana. Juu kama sasa wewe pastor ukiangalia maneno yote ni ya kuwekelewa.
Hakuangushi aje.
Huyu msichana tulipatana naye na kaenda na kulala kwangu hiyo siku.
Lakini mimi najua tabia zako ni mzuri.
Na
Lakini hapa kusikia kuna mtu mlikonga na yeye na hapatikani, nimeanza hata mimi nimeanza kukushuku bai, nimeanza kukushuku.
Na sasa na wewe pastor unajua bibi yangu ako nje za nje. Anafanya sauti. Inaweza kanaje na alienda juzi hata hajamaliza mwaka moja. Nikuwe sasa na mtu kama huyo mtoto mdogo.
Unajua mtu binadamu ako na hisia. Maybe ulimuona ukaona huyu ni mchana.
Sasa pastor ndio nasema hapo, hii maneno naona ni ya kuwekelewa ya huyu mtoto. Na juu iaminiki, huyo madamu nilijaribu kutafuta yeye na simu hapatikani. Juu niliomba namba yake, nikajaribu simu ingie. Hata saa hii nikijaribu inasema mteja. Kwa nini hao watu waniekelee wakuja waniachie mtoto waniambie mimi kwa huyo msichana?
Bana, mimi kulingana na vile naona.
Namba ndio hii, wacha nipige usikie. Ashiki, niliomba namba nitafute ili niwasaidie.
Hebu piga tusikie hata mimi.
Juu hapo mimi siamini hii maneno wanasema. Hebu sikia na niweke loudspeaker usikie ikisema iendi.
Piga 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 tusikie.
Hii ni ongo mtupu wako nao hawa watu. Sikia itachukuliwa. Juu hawa watu wananichezea.
Sasa inafaa achukue simu.
Hii simu washiki, ndijaribu wachukui. Napiga inalia inakatika inachukua. Hakuna kuongea. Sasa nitawasaidiaje kwa huyo msichana juu sasa hiyo mama ni kama wananiwekelea hii maneno hii. Unasikia inalia kama na simu ndio inalia lakini washiki.
Sasa hata watu wa kanisa wamekasirika sababu yako. Juu watu wanateta uendelee hii shughuli vizuri, na ni kama uwajibiki kwa hii kazi yako. Na hata nimesikia fununu mingi, nimesikia fununu mingi.
Sasa umesikia aje pastor na mimi ni mwaminifu kwa church?
Unajua secretary aliniambia kuna msichana alikuona na yeye mkipita pita mkienda sijui wapi. Na wakati ulimuona ukahepa. Na akanipigia simu akaniambia, na mimi mwenyewe hapana hapana hapana.
Bana, hapo si kuhepa, hapo si kuhepa pastor, hapa pastor nataka uelewa, hapo si kuhepa.
Unajua ngoja, unasema ni uongo. Kuna mimi alinipigia simu. Wakati nilifika pale nikamwona mahali ambapo mliingia, sijui kama ni kwa hoteli, na nikajifanya sijakuo. Sasa nilikuwa nimekuja nishuhudie kama ni ukweli. Hata huyu mama alikuwa ameniambia atakuja huku, atakuja huku.
Huyu kwa hivyo mlikuwa mmepanga na
Aliniambia na mimi mwenyewe nilishuhudia. Sasa kama mimi mwenyewe niliona ukweli, kwa nini unifiche? So ni kusema hata hii kazi wewe si mwaminifu. Kuna hata pesa zimepotea. Kuna watu wanasema kwamba hesabu ipelekane vizuri, na hata wafanyikazi kuna au wanafanya kazi kuna pesa hawajalipwa. Wanawaambia sijui ngojea, sijui pastor kuna pesa alipeleka kwa children's home. Sasa kama mwenyewe utajangana na jina yangu, itakuwaje hapa? Itabidi tu nikuondoe.
sasa
Juu unajua hata hapa hapana hapana, hata uheshimu mafuta ya Mungu.
hiyo maneno wacha tuongelee na wazee wa church.
Uheshimu hapana hapana hapana. Si hapana hapana hapana.
Tuongee hiyo maneno na wazee wa church pastor. Juu zingine naona ni za kuwekelewa, si za kweli hiyo maneno, nikisema kweli.
Juzi tuliketi chini na wazee wa kanisa. Nikawaambia shida yako yenu ni gani? Wakanieleza. Na tukaingia hata kwa vitabu tukaangalia, na nikasikia hata huyu msichana hata si wa kwanza, hata mabibi zao maybe kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea chini ya maji. Mimi naona ni kama umebadilika. Maana sikukujua hivyo.
Hapana, mimi sijawahi kuwa namna hiyo pastor tangu nijue, sijawahi fanya maneno kama hiyo ya uchafu watu wananiwekelea.
Hapana, wewe umebadilika. Hapana. Hapana, umebadilika. Sasa itabidi mimi itabidi nikusimamishe, itabidi tu niseme tu usimame tu.
Unajua
Usimame kanisa na nikupe siku kama 3 ili hizo pesa zipatikane.
hapana.
Hata msichana, maana mimi najua wewe unajua mahali ambapo alienda. Unajua hutaki kusema hivyo ili usione kama mimi nisikubebe vibaya.
Na kama mtasema
Unajua mimi ni mchungaji na mimi nakuelewa vizuri.
sikatai wewe ni mchungaji.
Hata ukinidanganya mimi tu tatizo na Roho Mtakatifu. Maana nitachunguza hii, nimechunguza nikaona kwamba wewe kuna njia umetoka katika njia za Mungu. Na si vizuri.
Sikatai, ndio nakwambia msiniharakishe hapo hiyo maneno mnaniwekea.
Na si vizuri. Si vizuri hata kidogo.
Kani vizuri mchunguze hii maneno yote inaonekana ni ukweli, ni uongo, si ya kuaminika hii maneno inaongelewa na watu.
Unafaa kuelewa wewe mwenyewe, ngoja. Wewe mwenyewe ni mtu mwadilifu, si ndio?
Hebu uliza mtoto kama ananijua.
Huyu. Unajua huyu? Umesikia hata anakujua.
Uliniona wapi?
Anakujua. Ulimuona wapi?
Na mimi sijui mama yake.
Unaona huyu mtoto anakujua. Kama anakujua, si nikusema hiyo jambo ni ukweli. Na
Hiyo ni kupanga umepanga hiyo maneno juu huyo mtoto anijui.
sijapanga. Kuandika maandiko ya mitume 5. Kuna Anania na Safira. Hao waliambia mtumishi wa Mungu Petro watauza ile shamba na wapeleke saka katika madhabahu. Lakini walificha. Hapo mwisho sinasikia kwamba hao waliaga dunia na wakazikwa sababu ya uongo. So hata wewe kuna hapana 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 hapana.
Sasa
Oh Jesus.
mimi naona hapa mnaniekelea pastor, panga tupatane na watu wa church tukae chini.
This is too much. Hapana hapana.
Na kama sio hivyo ile tumefanya ni ile pesa niko nayo kidogo nirudishie yenu.
Hapana.
Kama mnaniondoa kwa kiti, lakini pesa mimi najua nimefanya sija.
Mimi nimekupea siku 3. Hiyo siku 3 wewe tafuta hizo pesa. Na hata msichana patikane. Kesho ikifika. Kesho kama hatapatikana, huyu mama amesema kwamba tukupeleka pale. Mimi sitakuwa na budi ili kukuachia, maana hata umeniibisha.
Na kama ulikuwa umeongea na huyu mama, ondoka na huyu mtoto tumwachie mtoto.
Sijaongea na yeye, mimi ndio nilikufuata.
Hapana, huyu mtoto utaenda naye juu sasa unaniwachia nini?
Unaona ule amesema, si umesema unajua huyu?
Na mlikuwa mmeongea na yeye.
Amesema kwamba anakujua. Kama anakujua, wewe unaweza kosa kuwa hamjui, lakini anakujua.
Hapana, mimi simjui. Mimi sijui mtoto.
Anakujua. Sasa unaona mzigo umeniekelea. Hii ni mambo mengi sana.
Sasa wewe pastor, hata wewe unajua bibi yangu ako nje.
Na unamjua vizuri alikuwa wa church.
Ninamjua.
Sasa urudi mniekelee mtoto na watu wakiona huko nje na hivi mfikie, sio ni kuharibu boma yangu itaisha kabisa.
Ngoja nikwambie.
Na sitakuwa na boma tena.
Hii si mara ya kwanza. Unajua kuna wakati nilikuonanga miaka kama 2 ilipita, mimi nikanyamazi. Lakini nikaona kwamba mimi nikaomba Mungu akubadilishe na ukabadilika. Lakini ni kama tabia tena imeingia ndani yako, maana ni kama ujielewi. Na mimi hata nimekuwa nikikuombea, hata huwa na kwambia kwamba ni vizuri hata kukuondoa hiyo mawazo mabaya ambayo maybe hizo fikra zinakuja na kwambia wewe ufanye hivi, ule ni mzuri. Unafaa kufanya maamuzi, lakini si kuongozwa na mwili. Unajua maandiko yanasema kwamba ni vizuri kuongozwa na roho. Lakini wewe imefika mahali ni kama unaongozwa na mwili.
Sikatai.
Unaona?
Ndio nasema si mwili mimi nasema.
Sasa hata ufalme wa mbinguni mimi nafanya kazi ngumu kukuhubiria, na hata hii kazi nimekupea kwa kanisa ya chama, mimi naona kama ni kama itabidi tu nipe mtu mwingine. Maana hii kazi siwezi fanya peke yangu, siwezi hubiri, siwezi fanya kazi ya kanisa ya chairman, maana kazi lazima nigawie wafanyikazi.
Sasa
Unaona? Kama venye unajua sijawahi lalamika na chairlady, maana kazi yake anafanya kwa upande wa mama.
Sasa kwa nini?
Lakini kwa upande wa wazee umekuwa ukifanya kazi vizuri, lakini kuna maana unaona ni kwamba umeanza kupotea potea. Umeanza kupotea potea, potea potea. Mama, kuna mambo mengi ambayo Mungu amekuandalia mbele yako, lakini ni kama haitakufikia. Unaona?
Sorry pastor, wewe huwezi ona ile laini uangalie vizuri uone ile laini ya kuwekelewa na kuwekelewa. Uko nifahamu hiyo namba uone ni uongo inatumika juu. Mimi naona hii maneno ya kuwekelewa hata si ya ukweli.
Unajua, ngoja nikwambie. Maandiko yanasema kwamba the truth will set you free. Unaona, ni vizuri kuongea ukweli. Kama ungeongea ukweli, useme oh, mimi unajua shida yako ni unajaribu kuficha, maana mimi ni mchungaji, nisikuone ati nisikubebe kwa njia ambayo haifai. Kama ungesema ukweli, utubu dhambi, then hata Mungu akusamehea. Lakini kama wewe unakaa unasema kwamba si wewe.
Pana Hapana, mimi naona pastor, mimi naenda ondokeni kama mtana huyo mtoto. Tokeni huyo mtoto muende, hata mimi naenda tu. Unaona ni kuniweka mnaniweka.
Sawa.
Wewe hebu fuata muende na yeye.
Sawa, lakini nimekupea siku 3 na nimekusimamisha kanisani usipatikane huko.
Eh.
Kama hujapatikana,
Ni sawa kama ni hivyo, mimi hata mimi nitajenga yangu, mimi niendelee na yangu. Sasa naona hiyo ni kama inanilemba.
Lakini haina baraka.
Lakini mimi nitajenga yangu niendelee nayo, niite naweza ita hata kama ni Redeemed.
Hapo haina baraka.
Nigeuze mimi ni wa church yetu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.